Kujengwa kwa hospitali hii ni changamoto kwa Wanakendwa na maeneo mengine.
Mheshimiwa Hemed ametoa kauli hiyo alipotembelea mradi ujenzi wa kituo cha afya Kiwani mkoa wa Kusini Pemba kinachojengwa chini ya mradi wa Kaya Maskini TASAF kwa mashirikiano ya wananchi wa eneo hilo. Amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wamejipanga kuhakikisha mradi wa TASAF unaonufaisha wananchi hasa kwa ujenzi wa miradi ya huduma za msingi. Kuhusu utoaji wa huduma katika kituo hicho, Mheshimiwa Hemed amesema
ikimaliza hospitali hii na hospitali nyingine, kila kinachohitajika kuweko hapa kitakuwepo.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema serikali imejipanga kuendeleza huduma ikiwemo afya, elimu, miundombinu mbalimbali na huduma nyinginezo. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Hemed amemwagiza mkandarasi anayeshughulikia mradi huo kukamilisha ujenzi huo kwa muda uliopangwa na kuhakikisha gharama za mradi huo zinalingana na ubora wa jengo hilo.
Endelee kutumia kwa mujibu wa matakwa yalivyo, lakini kulinganisha na thamani ya fedha zilivyo.
Naye mkandarasi wa kituo hicho ndugu Said Malik amemweleza makamu wa pili rais wa Zanzibar kuwa kituo hicho kitakuwa na majengo matatu ambapo miongoni mwa huduma zitakazotolewa ni pamoja na huduma ya uzazi, huduma ya mama na mtoto pamoja na huduma ya matibabu ya uviko 19. Naye mratibu wa TASAF kisiwani Pemba ndugu Musa Said amesema mradi huo utagharimu jumla ya shilingi milioni 347 ambapo hadi sasa hali ya ujenzi ni ya kuridhisha na inategemewa kukamilika kwa mradi huo kutaweza kutoa fursa kwa kuanzisha miradi mingine mbalimbali.
Majengo haya matatu tumetumia kama wastani milioni 75 kati ya milioni 347 ambazo zimetengwa kukamilisha kazi hii.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.